Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha wakati huu. Kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha, na haya si mapenzi yetu wala si afya tulizonazo. Wako waliokuwa na afya nzuri kuliko sisi kwa sasa hawapo. Wapo waliokuwa na taaluma nzuri mpaka sasa hawapo tena. Mungu hakuangalia nafasi ya mtu, taaluma yake wala afya nzuri ya mtu. Sisi ambao inawezekana hatuna afya nzuri kihivyo wala hatuna umuhimu mkubwa katika jamii kuliko hawa ambao tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashawachukua. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nafasi hii kwa mara nyingine. Mpenzi mtazamaji, utakumbuka kipindi kilichopita tulizungumzia uzito wa msamaha. Tulizungumzia uzito wa msamaha. Leo nilipenda tukumbushane pia kuhusiana na msamaha huo huo, kwamba msamaha, tunapozungumzia msamaha, msamaha uko wa aina mbili. Kuna msamaha, kwanza tunaposema msamaha, maana yake msamaha lazima uwe umetanguliwa na kosa. Yaani haiwezi kuja neno msamaha wakati hakuna kosa. Lazima kuna kosa limefanyika, ndio maana unatakiwa uje msamaha. Ndio maana maudhui iliyotangulia tulizungumzia nafasi ya msamaha. Sasa leo nilipenda tuangalie aina za msamaha. Kuna msamaha kwa maana mtu anakuwa amekosa, amemkosea Mola wake, amemkosea Mwenyezi Mungu tu peke yake. Kosa la aina hili linahitaji msamaha ili uweze kusamehewa. Lakini kuna kosa ambalo mtu anakuwa amemtendea binadamu mwenzake. Hili nalo ni kosa linahitaji msamaha. Kwa hiyo msamaha una aina mbili. Kuna msamaha unaomba msamaha kwa sababu umemkosea Mwenyezi Mungu tu peke yake, lakini pia kuna msamaha kwa kuwa unakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu na umemkosea binadamu mwenzako. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye toba, iko toba ambayo ina masharti manne na kuna toba ambayo ina masharti matatu. Toba yenye masharti manne inasema kama uliiba kitu cha mtu, inatakiwa sharti la nne inatakiwa ufanyaje? Urejeshe. Miongoni mwa masharti yale manne, basi inatakiwa kama uliiba kitu cha mtu urudishe kile kitu. Sio unafanya toba na kitu cha mtu umekikumbatia hapa. Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo linaonekana umemkosea Mwenyezi Mungu. Kwa nini umemkosea Mwenyezi Mungu wakati umeiba kitu cha mtu? Yaani wewe umeiba kitu cha mtu, lakini tunasema wewe umemkosea Mwenyezi Mungu na umemkosea uliyemwibia. Mungu anaingieje hapo wakati uliyemwibia si Mungu? Kosa hilo linaingia hivi: Mungu amekataza wizi. Mungu amekataza kuwasema watu kwa mambo ya uongo, kuwazushia watu, kuwavunjia watu heshima zao. Mungu amekataza. Sasa unapokuwa umemfanyia binadamu mwenzako, ima umemvunjia heshima yake au umemwibia kitu chake, maana yake kwanza, namba moja, unakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari Mungu alishalikataza hilo jambo. Namba mbili, kama uliiba kitu cha mtu au ulivunja heshima ya mtu, maana yake yule binadamu mwenzako kaathirika. Maana yake anakuwa anatembea barabarani ananuka kwa sababu watu wanasema kumbe yule bwana yuko kadha kadha. Chanzo ni nini? Ni maneno yako. Kwa hiyo umemwathiri yule, kama ni kitu chake alikuwa anakitegemea katika maisha, wewe umekitia kwa pani, umekificha huko unakitumia, yeye anahangaika na familia yake. Kwa hiyo kosa la pili umemkosea huyu binadamu mwenzako. Kwa hiyo aina zote hizi mbili zinahitaji makosa. Uwe umemkosea Mwenyezi Mungu peke yake au umemkosea Mwenyezi Mungu pamoja na binadamu, hizi zote aina mbili za madhambi zinahitaji ufanye msamaha. Uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia uombe msamaha kwa binadamu mwenzako kama hilo kosa litakuwa linahusiana na binadamu mwenzako. Mpenzi mtazamaji, wako binadamu, baadhi ya binadamu unakuta mtu labda amemkosea mwenzake au kakosewa. Upande mmoja unapotaka tukae chini tusuluhishane, tusameheane, basi mtu anatokea kusema mimi bwana, mimi sitokusamehe milele, hata nikifa kaburi langu usinisogelee. Haya si maneno mazuri. Haya si maneno mazuri. Si maneno mazuri kwa sababu gani? Kitendo cha kusema mimi hata shuke malaika hapa siwezi kukusamehe, haya ni maneno mazito sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kabla hujatamka neno kama hilo, hebu wewe jiulize, wewe tokea umezaliwa Unaishi hapa duniani, hukuwahi kumkosea mtu. Je, wewe ulipokuwa unaenda kutaka msamaha na wenyewe wangesema hivyo, ungejisikiaje? Lakini jiulize kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu wa kila siku inayopita unamkosea mara ngapi? Mangapi? Vipi kama Mwenyezi Mungu atasema maadamu wewe umemwambia fulani hata aje malaika hapa sitokusamehe, na mimi Mungu usimenikosea, na mimi sasa sitokusamehe. Kweli uko tayari kwenda kuingia motoni usipate msamaha Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka kulipiza kama ulivyosema, ulivyomwambia binadamu mwenzako kwamba mimi sikusamehi hata aje malaika hapa siwezi kukusamehe. Kwa hiyo na wewe yale makosa uliyotenda Mungu asikusamehe uingie motoni. Bila shaka hauko tayari. Unahitaji sana msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama unahitaji, usitamke maneno magumu kama hayo kwamba mimi bwana hapa hata afufuke nani siwezi kumsamehe huyo mtu. Ni kosa kubwa kiasi gani? Ndugu zangu, hakuna binadamu asiyekosea, sote tunakosea na tunahitaji msamaha. Na kubwa zaidi, pumzi zetu zikikata, halafu siku hiyo ya kiyama ndio tuambiwe makosa mlioyafanya haya hapa, na huwezi kufuta yale madhambi isipokuwa tunahitaji msamaha tu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio unaitwa wewe siku hiyo, naambia bwana, makosa uliyofanya ni haya, na kwa uzito wa makosa haya natakiwa uende motoni ukakae mwaka mmoja. Uende motoni ukakae mwaka mmoja. Sasa mimi Mwenyezi Mungu ninayo nafasi kusema nimekusamehe usiende huko motoni, lakini kwa sababu wewe uliwahi kukosewa na binadamu mwenzako na ukaapa ukasema mimi sitokusamehe mpaka kufa, hata ashuke malaika, hata afufuke nani, sitokusamehe. Kwa hiyo na mimi nilitamani sana nikusamehe usiingie motoni, kwa kuwa wewe ulishaapa vile kwa binadamu mwenzako kwamba hutotoa msamaha, na mimi nimeakhirisha huko kukusamehe uende motoni ukakae huko mwaka mmoja. Je, uko tayari kwa hilo? Sasa fanya na kinyume chake. Mwenyezi Mungu aseme hivi, ulitakiwa kwenda motoni, siku ya kiyama ndio unakaguliwa na kutoa una makosa ambayo yanakutaka uende motoni ukakae kwa muda wa mwaka mmoja. Alafu Mwenyezi Mungu aseme hivi, kwa kuwa kule duniani uliwahi kukosewa, kuna mtu akaja kukutaka msamaha, umsamehe, ukamsamehe, basi na mimi leo natumia nafasi ile kwa wema ule uliofanya, na mimi nakupa msamaha wa kutokwenda motoni kwa muda wa mwaka mmoja. Utajisikiaje? Bila shaka utajisikia furaha sana. Basi tengeneza mazingira ya aina hiyo kwamba hakuna binadamu asiyekosea, na ipo siku utahitaji msamaha, utahitaji kufuta dhambi, haitowezekana. Mwenye uwezo wa kufuta dhambi hiyo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Bila shaka pengine anaweza akatizama wewe ulikuwa unasamehe mara ngapi wanaokukosea, na yeye akatumia kigezo hicho hicho cha kukusamehe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.